Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Leila Mohamed Musa, amesema Zanzibar itaendelea kuwa kitovu cha biashara ya utalii kwa ukanda wa nchi za Afrika Mashariki kutokana na kuwa na maeneo mengi ambayo ni kivutio cha wageni. Waziri Leila ameyasema hayo huko Makonyo wa Wichake Chake wakati akifungua kongamano la uhifadhi wa mambo ya kale na utalii kisiwani Pemba, ambapo amesema mwelekeo wa serikali ya awamu ya 8 ni kutumia fursa na rasilimali za bahari katika kukuza uchumi wa maendeleo ya nchi na kwa wananchi wake.
Mwelekeo wa serikali ya awamu ya 8 kuona kuwa sasa bidhaa zote ambazo ziko katika sehemu ya bahari, katika ukanda wa bahari, zinasimama kwa ajili ya kukomboa uchumi wetu wa Zanzibar. Kwa hiyo kauli mbiu hii niipongeze na imesadifu na mazingira yetu, na naamini itakuwa ni chachu ya kongamano hili wakati tutakapojadili zile mada, tutakapojadili ule urithi, tutauhusisha moja kwa moja na nafasi ya urithi huu katika kukuza uchumi wetu, na nafasi ya urithi huu katika kutoa ajira kwa vijana, na nafasi ya uchumi huu katika kupambana na udhalilishaji mbalimbali, na nafasi ya urithi huu katika kupambana na vitendo vya matumizi madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunapozungumza urithi wetu, kwa sababu unasema mambo mingi ambayo yamefanyika hapa, tuyatumie yale, tutumie zile reference za huu urithi katika kuboresha sekta mbalimbali ambazo katika kongamano hili naamini tutajadili kwa mapana na tutafikia.
Mapema viongozi wa serikali waliohudhuria kongamano hilo wamesema kongamano hilo litumike kama ni chachu ya maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla.
Endapo suala la urithi huu tukiuendeleza, tutakuwa tumechochea kwenye sekta ya utalii. Kwa hivyo pia tutakuwa tumefungua milango kwenye suala la ajira, kwa hivyo na kuendeleza maisha ya watu, lakini pia ni kitendo cha uzalendo.
Kuwaomba vijana kisiwani Pemba kusomea kozi ya utalii kwa lengo la kuchangamkia fursa za utalii, kwani Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale ina programu mbalimbali ya kukuza utalii kisiwani Pemba. Kwani vijana wataka kuchangamkia fursa hii ya utalii kikamilifu, tutapunguza tatizo la ajira nchini.
Katika lengo la utafiti wa maeneo ya historia, hili pia tutalifanyia kazi. Tutawahamasisha watafiti kutoka maeneo mbalimbali wa hapa nchini na wa nje ambao wanaweza kutusaidia katika utafiti wa kuibua fursa zilizopo katika urithi wetu na mambo ya kale na kuyaweka sawa na pia kutoa taarifa nzuri kwa ajili ya utalii na uendelezaji wa urithi wetu.
Kauli mbiu katika kongamano hilo, urithi wetu ni utambulisho wetu na ni uchumi wetu, ambayo imeenda sambamba na malengo ya serikali ya kuimarisha uchumi wa buluu. Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Fatma Suleiman.